Hello, ebana, mambo vipi mwana universe? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku leo nimekuletea habari hii ni kuhusiana na tukio la ajabu lililotokea huko Zanzibar kisiwani. Tukio hili inaonyesha kwamba askari wa jeshi la polisi amefanya mambo ya ushoga. Ni vitu ambavyo vimetrend katika mtandao wa kijamii. Tumeona watu wamekuwa wakizungumza sana swala hili. Kwa wale ambao hawajapata taarifa kamili kuhusiana na tukio hili, basi leo nimekusogezea tukio hili. Utisikilize kwa makini, nitakwambia chanzo cha tukio hili mpaka mwisho wa tukio hili na Watanzania pamoja na Wazanzibari wanazungumziaje swala hili. Kuna ukweli zaidi ambao unaelezea mwanzo na chanzo cha tukio hili ndani. Nitaanza kusomea maneno ambayo yanathibitisha ukweli huu. Ukweli huu ni kwamba huyu yeye kaeleza ukweli zaidi kuhusiana na tukio hili. Amesema kwamba huyu kadhalilisha jeshi la polisi kiukweli. Serikali inafumbia masuala haya. Why? Huyu yuko na familia na watoto, alafu anakazwa na mtoto pia. Du. Kuna watu wanasema tunamchafua, kwani alikuwa kalewa. Kusema labda kabakwa au katekwa. Amejitakia mwenyewe na inaonekana amejirekodi. Video ya pili anaonekana anapigiwa video call na mwanamke, alafu yuko anaonesha sehemu ya makalio huyu mwenyewe. Wanawake mko na moyo wa huruma, lakini huruma yenu ndo inaharibu kizazi hiki. Mtoto wa kiume kakua kama mtoto wa kike. Eti mtu anamtetea mtu muovu. Busara gani? Mdada kaniuliza, je, angekuwa mzazi wako ungemposti? Huenda wangemposti watu wengine, ila acha kuficha uovu wa watu. Mi sikumrekodi, alijirekodi mwenyewe. Taifa liko na viongozi wa ajabu wenye tamaa ya uongozi, ila kuongoza hawawezi. Mchana mwema. Inaonekana ndo picha ambayo imepatikana kutokana na hili tukio ambalo limejitokeza hapo. Hii picha alijirekodi yeye mwenyewe akiwa anafanya jambo la ushoga na vitu ambavyo alikuwa ameamua yeye kuvifanya. Kwa hiyo watu pia wamezipata picha hizi na wameweza kuzungumza. Kuna video ambayo baadaye nitakuletea hapa. Kaa karibu uweze kusubscribe katika channel hii hapa ya Mzawa Media. Video yenyewe tutakuletea na utaweza kuiona yale ambayo yametokea. Ni jambo la ajabu ajabu kweli, halijawahi tokea. Sasa huyu yeye anasema kwamba yeye aliandika akamwambia unatuchafua Wazanzibari, lakini yeye kamrudishia pia akamwambia kwamba mnajichafua wenyewe, mnazingua, ndo maana mlikataa midoli, mnawaza tu ushoga. Huyu yeye anasema kwamba Hamedi, ushoga na usagaji ni janga la dunia, haupo kwa wafanyakazi wa serikali pekee. Umeshaingia msikitini, makanisani, mashuleni na hata wale wanaosubiri kutibiwa mahospitali upo. Ushoga na usagaji ni roho inayotembea kwa spidi mno. Usishangae kwenye familia yako ukakuta wapo wanaochokoana na kusagana. Bila kumrudia Mungu katika roho na kweli na kufuata sheria zake, tutashindwa. Roho zetu zikimbeba Mungu, roho hizi chafu zitaondoka. Aliweka picha akawa ameandika Simba, anasema anamaanisha mwanaume wa zamani alikuwa kwa namna hii, lakini pia akaweka nyingine akasema huyu ni man of today, kwa wanaume wa sasa hivi. Akaendelea kusema kwamba yaani sasa hivi ukiitwa babu au mama, hata kama watoto wako hawako kwenye haya mambo, piga magoti kila siku, ombea uzao wako, ombea watoto wote, ombea wazazi wengine. Nyie hii kitu ni ngumu. Ambao hamjajaliwa watoto, ombeeni sana wenza wenu, ombeeni uzao wenu. Huu ndo ukweli ambao tulitaka tukupe uweze kujua zaidi, kwa wewe ambaye hujajua chochote kuhusiana na tukio hili, hujaona na unasikia tu haujui kilichotokea. Kwa hiyo huo ndo ukweli ambao umejitokeza. Ni askari wa jeshi la polisi huko Zanzibar kisiwani aliyefanya mambo kama haya. Baadaye nitakuwekea video hii, kaa hapa hapa kwa kusubscribe katika channel ya Mzawa Media. Naenda kuedit ile video naiweka vizuri kuitengenezea maadili katika ukurasa wetu wa YouTube ili isiweze kupata shida, ili isiweze kufungiwa, kwa sababu katika mtandao wa YouTube huwaga hawaruhusu kuweka picha za namna hiyo. Kwa hiyo nataka nikaiedit nijiweke katika mazingira, alafu baadaye utakuja kuiangalia vizuri. Subscribe katika channel hii na kukaribisha sana. Asante, naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media.